Anafanya biashara za ovyo. Nikisema hivyo naeleweka? Anafanya biashara, yani yuko hapa anafanya biashara za ovyo. Kaja kwangu anataka msaada, biashara yake ikue. Kubwa, uwe na familia kubwa. Unapaswa kuwa mshauri wa jamii, basi uwe mshauri wa jamii. Unapaswa kuwa star katika maisha ya jamii inayokuzunguka, upate huo star wako. Kwa kuto kujua, utakuwa msindikizaji. Utamsindikiza ambaye wewe ndiye alitakiwa akutumikie. Nikupe kitu tu mfano. Hapa Lebata tumekuwa wagonjwa tofauti, watu tofauti tofauti, si wagonjwa wengi, wafanya biashara, watu wenye haja mbalimbali, watu wenye matatizo mbalimbali. Niliwahi kumkuta binti mmoja juzi, subhanallah, subhanallah, anafanya biashara za ovyo. Nikisema hivyo naeleweka? Anafanya biashara, yani yuko hapa anafanya biashara za ovyo. Kaja kwangu anataka msaada, biashara yake ikue. Apate wateja wengi. Lakini mimi nilipomtazama yule binti ni sajida. Yule binti ni sajida, ni mtukufu katika wanawake. Yaani kwa hadhi yake na heshima yake alitakiwa awe mke wa mbunge, mke wa waziri, alafu msomi. Msomi, nikisema msomi unanielewa? Yaani mtu ana digrii yake. Si unanielewa? Digrii.
Na bado anafanya kazi chache.
Sasa utaona sio kila aliyesoma kafanikiwa. Wazazi wamemsomesha, wamemfikisha pakubwa, lakini maisha mabovu. Shetani kamchezea, kaambia mwanangu njoo nikusaidie, huku siko unataka kwenda huku. Wallahi Mungu akijalia njoo nikufanyie 1 2 3 utakuwa sawa. Alilia machozi. Alilia machozi. Mimi sipendi, sina tu namna. Kuna vitu vinanisukuma. Mpaka mwisho wa siku akajua nani amemfikisha kwenye lile jambo. Sasa nataka tu niseme watu wengi wanaishi maisha ya dhiki kwa sababu sio kwa sababu wameumbwa kuwa watu wa dhiki. Wanaishi maisha ya dhiki, wanaishi maisha inferior kwa sababu kuna watu wamewafikisha kuwafanya kuwa inferior. Lakini wenyewe kinyota ni superior. Sasa kuto kujitambua ndio nafika hapa. Kwa hiyo sio kila anayebeba zege alipaswa kuwa beba zege. Sio kila anayefanya kazi ya uchuuzi alipaswa kuwa mchuuzi. Sio kila anayefanya kazi za kawaida alipaswa kufanya hizo kazi. Wengine wamefika hapo kwa kutokutambua daraja zao, hadhi zao, heshima zao na njia halisi na sahihi ya kujisaidia kufika kwenye daraja wanaofaa kukaa. Wana viti juu lakini wamekaa chini na viti vyao viko wazi. Siku tu akipata fursa wanaweza kukwea na kukaa kwenye viti wanavyopaswa kuishi, na hapo ndio atajua hadhi, thamani na heshima yao. Naam.
Kuna kabla hujaingia katika nyota ya leo nimepata, yani hii mada inakuwa na maswali mengi sana kwa sababu jamii ina vitu vingi katika mada hii. Kuna huu msemo wa kwamba nimeibiwa nyota au nyota yangu anatumia fulani. Kuna ukweli wowote kwamba nyota inaweza kuibwa au mimi naweza kutumia nyota yangu?
Inawezekana, lakini sasa nataka nifafanue kidogo.
Sawa.
Kuibwa kwa maana ya kuchukuliwa, kuhamishwa, hiyo haiwezekani, ila wanaweza kudelegate. Unajua mfereji unaweza kuwa wa kwako, lakini maji ukamwaga kwa jirani.
Watu wanapindisha.
Kwa watu wanaweza kupindisha mfereji umfikie jirani, amwagilie shamba lake, bustani iwe nzuri, alafu akuzie mboga mwenyewe. Maji yako na mboga unanunua. Si umenielewa vizuri? Kwa mfano mganga mshirikina, mganga yeye ana kipora kijini kidogodogo, au kasoma uganga au karithi au ana mizimu. Kaenda mtu pale anataka tiba, alafu akagundua huyu mtu ana nyota kubwa, ana viumbe wakubwa, anamsapoti katika maisha yake. Akawabeba wale viumbe wamsaidie yeye, yani akawashawishi wale viumbe kwa sadaka ndogo tu, Wamsaidie afu wamwache yule mgonjwa aendelee kupata shida. Si nimeeleweka? Kwa sababu unaposema nyota imechukuliwa, kwanza unatakiwa ujue nyota ni nini. Nyota ni bahati zako, mfumo wako wa maisha na bahati zako, kama nilivyoeleza mwanzo. Sasa mtu anaweza kutumia bahati zako kwa faida yake, badala ya kufaidika wewe akafaidika yeye. Mfano, wapo watu akikupata na ukaenda kuomba kazi kwenye duka lake na akagundua wewe una nyota ya biashara, hakutoi kwenye biashara mpaka unakufa. Kila kukicha utahakikisha umekaa hapo, na atakutafutia waganga kukuzuga, kukutengeneza akili yako. Usifikirie kutoka kwenye hiyo biashara, wala usiwaze kuwa na biashara yako. We kila siku utakuwa mfanyakazi hapo, tena utakuwa mfanyakazi mwaminifu kweli kweli, kwa sababu kuna watu wanajua fulani akisimama kwenye biashara yapo mafanikio, ana nyota ya biashara, ana nyota ya mafanikio. Fulani akisimama kwenye kilimo ana nyota ya kilimo, ana nyota ya mafanikio. Fulani akisimama kwenye ufugaji ana nyota ya ufugaji. Fulani akisimama kwenye uongozi ana nyota ya uongozi. Sijui nimeeleweka? Maanake ile njia ya mafanikio katika tukio anakuwa nayo. Sasa watu wanaweza kudelegate, ndio maana tunawashawishi na kuwashauri watu, sio kila ndoto yako nenda kumhadithia mtu yoyote. Mtu mwingine atakujua kwamba wewe una nyota ya mafanikio, atadelegate yale mafanikio yake kwako. Na wapo watu tangu utoto, kuna watu walikuwa wanaota vitu wakiwa watoto, wanahadithia familia. Mzee mmoja mshenzi tu kwa roho yake mbaya akabeba ile nyota yule mtoto ikamwendesha yeye mpaka anakufa na hakuna wa kuirudisha, ina delegate kule na ina hang hang tu, mwisho siku mtoto anakufa maskini, wakati alitakiwa awe na kipaji afanikiwe. Kwa hiyo wapo watu wanaweza kutumia mafanikio yako kwa faida, lakini pia nyota ya mwingine inaweza kukuboost. Mfano, ukioa mke ambaye nyota yake inakuboost au ukiolewa na mume ambaye nyota yake inakuboost, piga ua wewe, lazima ufanikiwe. Mfano, mtu ana nyota ya, natolea mfano, mtu ana nyota ya mizani akaoa mwanamke mwenye nyota ya punda, lazima watoboe. Kama hawana vikwazo, lazima watoboe, sababu mizani ni upepo, punda ni moto, zikikutana zinashawishiana. Kawaida ya upepo huwa ni kuuchochea moto, na kawaida ya moto huwa ni kuonyesha nguvu ya upepo. Ukitaka kujua moto unaonyesha nguvu ya upepo, kadiri upepo unavyokuwa kubwa ndivyo moto unazidi kupiga kelele, unavuma kwa sauti kubwa, na upepo ukinyamaza tu moto hauna nguvu tena. Si nimeeleweka sasa? Kwa hiyo nyota hizi zinabebana, au nyota iwe ya maji na udongo. Ukitaka kujua maji yana thamani, basi yaweke kwenye udongo. Udongo unapata rutuba, hata kama ulikuwa mkavu, mazao yataota. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya moto, kazi ya maji ni kuactivate udongo uweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo nyota inaweza kuwa ina delegate, mtu anaweza kuichukua akaitumia. Nyota inaweza kusupport, mtu akakutana na mtu mwenye nyota fulani akawa supported na maisha yake yakafanikiwa. Kwa hiyo nyota ina vitu vingi brother.
Shukran, shukran, shukran. Sasa tuingie kwenye nyota yetu ya leo ambayo ni nyota ya nge. Watu wako tayari. Nyota ya nge ni nini? Inahusika na akina nani? Nikupe nafasi hii dokta, ili uweze kutiririka na watu waweze kupata faida ya siku ya leo. Karibu.
Naam, bismillah. Alhamdulillah. Leo tutaizungumza nyota ya 8 miongoni mwa nyota 12. Nyota ya 8, na hii ni nyota ya nge. Nge ni nyota inayobeba majina mawili yanayoanza na herufi za mbili za majina, H na T. H inakusudia Hasani, Haule, Hosea, Hoza na mfano wa majina hayo, Hamimu. Lakini T ni Tatu, Tabu, Telesia na majina ya mfano hayo, Tariki, majina ya mfano hayo. T na H ndio majina yanayobeba nyota ya nge. Hii ni nyota ya 9, ni nyota ya 8 miongoni mwa nyota 12, ni nyota ya 8. Siku yao ya bahati hawa ni Jumanne.
Rangi yao ya bahati hawa ni nyekundu. Moja kati ya nyota ambazo zina mafanikio makubwa kwa sababu ya sifa ya kispiritual iliyo ndani ya watu wenye nyota hii. Kwanza ni watu ambao mara nyingi wanakuwa wasomi. Sababu ya kuwa wasomi, wana kipaji cha ndani cha utafiti. Nimeeleweka sawa? Hata kama hakwenda shule sana, lakini anakuwa na uwezo mkubwa, power ya kujieleza, yani good speaker, anakuwa na ushawishi. Hawa namba yao ya bahati huwa ni 9. Watu hawa ni watu ambao kimsingi wana sifa nyingi sana katika maisha ya kimafanikio. Sifa zao hasa kuu ziko kama 7 8 hivi, tazitaja. Sifa yao ya kwanza ni watu wenye hisia kali. Nikisema hisia kali, katika jambo lolote wanalolipenda wao huwa wanalipenda kupitiliza. Yaani kama ni mfanyakazi, basi ile kazi anaipenda kupitiliza. Kama ni mahusiano, yale mahusiano anayapenda kupitiliza. Kama ni maumivu, yale maumivu anayahisi kupitiliza. Chochote kinachokuwa kwenye nafsi yake yeye anakifanya times 2 or times 3. Yaani inazidi kuliko ile hisia ya kawaida alionayo mtu wa kawaida. Kwa hiyo hawa wana tabia ya kuwa na hisia kali, na ndiyo maana inapotokea ameingia katika mahusiano huwa wanaingia wazima wazima.
Hawajaribu wao.
Yani katika kundi ambalo ni walevi wa mapenzi ni kundi hili, na wanakuaga watumwa kwenye mapenzi. Yani yule anayempenda yuko tayari kumfanyia chochote ili amridhishe. Wanakuaga watumwa kwenye mapenzi, ila wana sifa ya uaminifu. Sehemu kubwa ya watu wenye nyota hii ni waaminifu, sio watu vitiatiange, ni waaminifu. Sifa yao nyingine ni wasiri sana. Watu wenye nyota ya nge ni wasiri, wasiri, wasiri kupitiliza, na ndiyo maana kundi hili huwa wanapendwa sana kufanya kazi za usalama, kwa sababu ni watu wanaweza kuishi na private. Yani anakuwa msiri mpaka anapitiliza, anaweza kuficha siri hata ile ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuificha, anaweza kuficha. Pia ni watu wenye maono. Watu wenye nyota ya nge ni watu wenye maono. Naposema maono, namaanisha wabunifu, watu wanaopanga mipango kichwani wakaibuni na ikatekelezeka, wataalamu sana wa kupanga mipango ya baadaye, wana maono ya kesho, wachoraji wazuri wa ramani za maisha, watengenezaji wazuri wa draft za njia za kufanikiwa. Ni watu wanaoweza kujitengenezea mpango wa kawaida tu, lakini ukaleta matokeo chanya. Kwa hiyo ni watu wenye maono sana. Ila sifa yao nyingine ni wabinafsi. Sifa yao nyingine ni watu wa binafsi, yani wa selfish. Huwa wanapenda kufanikiwa sana wao sana, kwa sababu huwa wanahisi fahari kusaidia na wanahisi fahari kulinda mapenzi yao. Unajua, mtu anayetaka kulinda mapenzi huwa yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mpenzi wake. Kwa hoja hii kwenye mafanikio huwa ni wa selfish, wa binafsi. Anatamani ahifadhi kingi ili yule atakayemshika amshike kwa namna yoyote, yani mpenzi akose njia ya kumtoka, yani awe na uwezo wa kumdhibiti kwa namna yoyote. Ndio maana wana sifa ya ubinafsi, wa selfish. Kwa vitu vingi wanatamani kuanza kuvihodhi wao kwanza, alafu ndio wengine wafuate. Sifa yao nyingine Watu wenye kundi hili ni majasiri, majasiri sana, ni wavumilivu waliopitiliza na wana subira ya kutosha. Wanaweza kuingia kwenye mitihani mikubwa na wakasubiri ile mitihani kwa muda mrefu kabla ya kukata tamaa na kufanya maamuzi mengine. Yaani sio watu wenye haraka ya option B, tofauti na watu wa nyota iliyopita, nyota ya mizani. Sio watu wa mizani, yani option B wa akawii. Yani akihisi tu ili haliendi hapo hapo anaanzisha B. Lakini hawa hamna B mpaka kwanza ili lishindikane. Yani ahisi kabisa kwamba no way no out, kwamba palipobaki sasa lazima nibadilishe plani B. Kwa muktadha huu ni watu wanapataga maumivu sana, kwa sababu wanang'ang'aniaga hata visivyong'ang'aniwa. Yaani pale anapotakiwa ku give up yeye anaendelea kung'ang'ania, na akiendelea kung'ang'ania anaathirika. Kwa hiyo wana sifa moja ya kuwa wabinafsi,
Inaitwa ving'ang'a.
Ving'ang'a. Ni watu wanaopenda mabadiliko. Namaanisha nini wanapopenda mabadiliko? Yaani yeye, watu wenye nyota hii, hata ukianza naye mahusiano, yeye anapenda kukuona uko tofauti na alivyokukuta. Anatamani akutoe pale ulipo akufanye uwe wa tofauti. Yeye fahari yake ni kukuona wewe uko tofauti na ahisi kwamba yeye ndio amekufanya uwe tofauti. Si nimeeleweka? Yaani ni watu ambao wanapenda kubadilisha watu wenzao na wao wenyewe wanapenda mabadiliko. Kwa kupenda kwao wao mabadiliko kuna walazimisha kufanya kazi kwa bidii sana, kufanya ubunifu wa mambo mengi sana ili wawe na maisha tofauti na wengine. Ndio maana pia wanakuwa selfish, wa binafsi, kwa sababu wanapenda wao kuwa juu zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo wanapenda mabadiliko, lakini wanapenda kubadilisha watu wengine, yani ambadilishe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wanapenda mabadiliko. Nimesema sifa yao nyingine ni waaminifu. Ni waaminifu sana. Sina maana hawaibi, hata ukimpa nafasi wanaiba, lakini wana tekniki nyingi za wizi. Anakulazimisha umwamini, hataki umuone yeye tatizo, anakutengenezea mazingira umwamini sana ili iwe rahisi yeye kumwamini. Kwa hiyo ni watu wenye tabia hiyo ya uaminifu. Maisha yao ya kawaida ni kutamani malengo makubwa. Yaani wao katika hali zao za kila siku huwa ni kutamani malengo makubwa, malengo ya mafanikio, malengo ya hatua za juu kama nilivyosema. Na wanafanya mara nyingi huwa wanafanya bidii kubwa ili kuyafikia hayo malengo. Kwa hiyo lugha nyingine, hawa hawapendi kufanya yale madogo madogo, yaani si kauza kuni, si kapanga korosho, si watu wanapenda sana. Akifanya hivyo basi anatafuta starting point, yani anatafuta mtaji wa kumtoa pale kwenda hatua nyingine, kwa sababu ni watu wanaojisimamia sana kwenye malengo, wanapenda malengo makubwa, wana upendo wa dhati. Nataka niwaambie watu, kama unataka kupendwa, kama kiu yako kupendwa, H na T ndo mahala pake. Kama wewe umewahi kujeruhiwa kwenye mapenzi, ukakata tamaa mapenzi ya mapenzi, mpate H au T, alafu Mungu ajalie awe na imani ya dini, utaenjoy love sana. Ni watu wanajua kupenda kweli kweli. H na T wanajua kupenda, na akipenda bwana hasikila mwadhini wala mnadi swala. Ni watu ambao ana maamuzi yanayoweza kukera watu wote, madhali na furaha inatosha.
Niko tayari kuwakera watu wote, lakini yeye afanyaje?
Afurahie. Kwa hiyo H na T ni hazina ya mapenzi. Ni watu wenye hazina ya mapenzi, ni watu wanaoishi na watu wanaoishi na hazina kubwa ya mapenzi. Inasubiri tu nani wa kumpa hayo mapenzi. Hazina ya mapenzi wanayo, wanachosubiri nani tu wamkabidhi hayo mapenzi ili ayachezee anavyotaka. Na kwa lugha hii wagumu sana kupoteza wapenzi. Yani ustarajia atakuacha haraka,
Sababu anapenda.
Sababu anapenda. Yani sio wepesi ku give up katika mapenzi. Unaweza kumfanyia vituko, mpige matukio, ye yumo tu. Yani wewe mpige matukio sana, ye yumo tu.
Mtu hapa kaandika, Halima mimi.
Nimewagusa eh? Kwa hiyo wana mapenzi na still wako tayari. Yani ni watu ambao anampa mapenzi mtu mpaka yule mtu anamuona huyo anayetoa mapenzi huyu mjinga, mbona simuelewi, mbona sina kapitiliza. Yani wanaingia wazima wazima. Ila wana mapungufu yao. Unajua kila jema lina mapungufu yake. Wana mapungufu yao. Shida ya mapungufu yao wadadisi sana. Watu bwana, shida yao kubwa
Kwa kama mko na mpelelezi sasa.
Ehe, ni wadadisi. Mnaweza mkuzungumza neno moja leo, alafu yeye akalitia kwenye bracket, akalitia kichwani. Anakupa miezi miwili mitatu, analizungumza tena, alafu anakusubiri utalizungumza vile au vingine. Wafuatiliaji sana, yani wanafuatilia mpaka mambo madogo madogo, jambo ambalo sasa linawafanya wawe na wivu mno. Ili kundi lina wivu kupitiliza. Yani hawa ni wagonjwa wa wivu. Aya, H na T wana wivu, subhanallah. Anaweza kujiua. Anaweza kujiua. H na T anaweza kujiua kwa ajili ya mapenzi. Kunywa sumu anaweza. Wanapenda sana. Kwa hiyo kile kitendo chao cha kuwaza na kufuatilia vitu kwa karibu na kwa umakini vinawafanya ni watu wanaishi kwa wasiwasi. Yaani kama kunguru vile, mashaka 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 mashaka, hofu. Hofu inawajenga sana. Lakini sifa yao nyingine, wana sifa ya kupenda kudhibiti. Umuoe akuoe, lakini wanapenda kudhibiti.
Kwa maana ya mwanamke akiolewa anapenda kumdhibiti mume.
Yani katika kundi la wanawake linapenda kudhibiti ni H na T. Ay, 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 ay. Huyu ukimuoa umeolewa.
Lazima uwe mishoke.
Baba, huyu ukioa umeolewa. Kama huna nguvu ya ziada lazima akuoe, lazima atakumiliki. Na unaweza kupoteza watu wa karibu wengi kwa sababu ya maamuzi yake. Yaani atakushawishi, atakutengenezea mazingira, utajikuta unapoteza baadhi ya watu kwa uwepo wake. Japokuwa atakusaidia sana kupoteza watu wasio sahihi katika maisha yako. Yaani atakusaidia sana kupoteza watu wasio sahihi katika maisha yako. Watu wasio sahihi atajitahidi, kwa sababu yeye si mdadisi, kwa hiyo atajua huyu sahihi, huyu sio sahihi, huyu sahihi, sio sahihi. Atajitahidi ahakikishe watu sio sahihi wanatoka katika maisha yako. Sasa hili jambo litakufanya upoteze watu. Kwa sababu ya nini? Anapenda kudhibiti. Ni wadhibiti sana. Na wanataka kudhibiti kwa sababu anatamani kukuona unakwenda hatua nyingine. Si anataka kukubadilisha. Anajua kuna watu wewe wanaishi na wewe kwa sababu ya maslahi. Hawa ili usiende nao sawa, lazima akufanyeje?
Waondoe.
Awaondoe. Sasa anaweza kuondoa mtu wako wa karibu, ndugu, jamaa.
Lakini wakati anamuona sahihi, pengine yeye anamuona sio sahihi.
Huyu anayeondolewa anamuona sio sahihi. Wewe unayeondolewa una moja kati ya mawili. Kama uwezo wako wa kufikiri ni mkubwa, utaona anachokushauri ni sahihi. Kama uwezo wako mdogo, utaona huyu mwanamke ni kikwazo, anakupangia watu wa kuishi nao.
Kama ni mwanamume utaona huyu mwanamume ni kikwazo na kupangia marafiki wa kuwa nao, lakini lengo la watu hawa ni kukudhibiti na kukuweka katika mazingira bora zaidi kuliko ulivyo sasa. Lugha nzuri, hawa wanapenda kuwa mtu wa karibu wake awe bora zaidi kuliko alivyokuwa, kwa sababu fahari yao ni kumuona mtu wake wa karibu kuwa bora zaidi kuliko alivyo sasa. Hizi ni sifa za jumla za watu wa nyota ya nge, kwa sifa za ubora na udhaifu wao. Kwa hiyo wale wenye sifa ya nge mnaweza kujitazama. Tafiti za kitaalamu spiritually zinasema hivi, wewe maisha yako yakoje? Sifa kuu ya mwisho muhimu sana ni watu wenye mafanikio makubwa, ni nyota yenye mafanikio makubwa. Ukiolewa au kuoa mtu mwenye nyota hii na mnaendana kinyota, ukawa maskini, ukawa hufanikiwi, uchumi ukawa mgumu, we una shida, jichunguze vizuri. Lakini we mwenyewe ukawa ndio huko kwenye nyota hii H na T au T na H, ukawa na uchumi mgumu, maisha yakawa sio mazuri, jichunguze mara mbili, wewe una shida, kwa sababu hii sio nyota ya kimaskini, hii ni nyota yenye mafanikio makubwa katika maisha. Naam.
Shukran, shukran. Ni nyota yenye mafanikio makubwa katika maisha. Leo ameidadavua nyota ya nge na alhamdulillah watu wameendelea kufaidika, wameendelea kuzungumza, wanasema ndo mimi huyo nazungumzwa. Haya, nadhani tunaendelea kufaidika, lakini kuna wale watu wanaotaka namba ya Dr. Sule, baadaye tutaitaja tena kwa mara nyingine, namba ya ofisi tutataja ili watu waendelee kufaidika na waweze kupata mawasiliano rasmi ya Dr. Sule, kwa sababu hiyo ni changamoto kubwa. Naona watu wengi wanalalamika tunatapeliwa na nini, hiyo tutaweza kuieleza baadaye, lakini leo tuko katika nyota ya nge na tayari ishaelezwa hatua zake na mambo yake, faida zake na namna inavyokuwa. Wewe mwenyewe kazi yako ni kujikagua tu hapo ulipo. Kwa hiyo baadaye tutakuwa na nafasi ya maswali, lakini sasa hivi namrudishia tena nikimuuliza swala hili, nyota ya nge inafaa kutengeneza usuhuba na mtu mwenye nyota ya aina gani?
Kwa kawaida nyota zote zilizo katika, yani nyota ziko katika makundi manne. Labda nitoe tu hapo maelezo alafu watu waweze kujifunza. Nyota ziko katika makundi manne. Kuna kundi la nyota za udongo, kundi la nyota za upepo kwa maana ya hewa, na kundi la nyota za maji. Kwa hiyo kuna maji, hewa, udongo, upepo na kadhalika. Hizo ziko za aina nne. Ukitaka nyota bora, kwa mfano ukawa katika kundi la maji, nyota inayofaa kwako ni kuwa katika kundi la udongo. Yaani mtu wa karibu yako, biashara zako, kazi zako zinafaa sana kwa mtu wa nyota ya udongo. Kwa sababu gani? Udongo na maji vinafanya kazi pamoja, au vinaweza kubebana, au vinaweza kusaidiana, au vinaweza kupeana nguvu. Ni aghalabu sana kwa mtu wa nyota ya upepo akashirikiana na mtu wa nyota ya udongo au ya maji. Mwisho wa siku kuna vitu vitakuwa haviendi sawa, atafungikiwa na baadhi ya mambo. Sasa watu wenye nyota ya nge asili yao ni maji, na mtu mwenye nyota ya maji rafiki yake ni mtu mwenye nyota ya udongo. Kwa maana hiyo, kundi gani linapaswa kuwa nalo karibu zaidi? Angalie kundi la nyota ya udongo. Otherwise, kama nje ya kundi hilo, basi akutane na mke au mume au mfanyabiashara ambaye ana nature ya mafanikio. Unajua kuna vitu viwili hapa, kuna kundi la kinyota na kuna asili ya mtu ya ziada ambayo Mungu kampa kama hidaya. Kuna kundi Mungu kalineemesha kwa nafasi yao na kuna kundi Mungu kalidunisha kwa nafasi yao. Kwa hiyo uduni ni maumbile pia ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba kwa mwanadamu, na neema ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kayaumba kwa mwanadamu. Kwa mfano, yako makundi Mungu kayapa hidaya kwa kuwapa ima viumbe kwa maana ya marohani au mizimu ambao kiasili wanawatumikia na wanawapa mafanikio katika maisha yao. So ukikutana naye tu mtu wa hivi unaweza tu ukapata mafanikio.
Huyu ndio ambaye hata ukimwajiri kwenye duka yeye atauza kwa mafanikio tu. Ukimsimamisha kwenye jambo fulani, hilo jambo litapata tu mafanikio, sababu nature yake Mungu kamuumba kwa mafanikio. Lakini kimsingi nyota ya T na H ni nyota inayobeba asili ya maji.
Shukran, shukran, shukran. Nyota ya T na H kwa maana nyota ya nge inabeba nyota kwa asili ya maji, na tumepata hiyo faida. Haya, kwa wale ambao wana maswali sasa ni muda wao wa kuandika maswali, na maswali tuna dakika chache kufika tamati ya kipindi chetu cha leo, na sasa hivi hatua tulizobakia nazo ni mambo mawili. La kwanza ni hilo maswali, lakini mwisho tutamkaribisha Dr. Sule atuambie chochote anachoona ambacho kina faida na sisi katika kumaliza kipindi chetu. Lakini kwenye maswali hapa dakika ziko kadhaa. Wewe ambaye una swali uliza swali lako ili tuweze kutoa majibu. Wewe unaomba namba ya simu. Unaomba namba ya simu. Namba ya simu kwa wale ambao wako Dar es Salaam na wanahitaji huduma, namba 0710 0710 800 400 200, 0710 400 200. Hiyo namba kwa wale wote ambao wanahitaji huduma Dar es Salaam, Ilala Bungoni ndio ofisi zinapatikana. Ujua Hasadi Gadi, sijui unahitaji kupata huduma za tiba, nenda pale utaweza kupata huduma hizo vya kutosha kabisa. Kwa wale ambao wako katika mji wa Lubumbashi ambapo ndio Dr. Sule yupo hivi sasa, 098464.